Kamati ya bunge kuhusu kawi imependekeza kuondolewa kwa matumizi ya dola ya Kimarekani kama njia mojawapo ya kupunguza bei ya mafuta nchini. Akizungumza mjini Mombasa katika mkutano ulioleta pamoja washikadau mbalimbali katika sekta ya kawi, akiwemo waziri wa kawi Davis Chirchir, mwenyekiti wa kamati hiyo Vincent Musau amesema kuwa njia pekee ya kupunguza bei ya mafuta nchini ni kukoma kutumia dola ya Kimarekani katika kununua mafuta kutoka nchi za kigeni.
But the long term solution, Wakenya waelewe ya mambo ya mafuta, there must be an aggressive campaign against the dollar. Ile kitu inatusumbua katika sekta ya mafuta, wakati dola ilikuwa 100 shillings against Kenya shilling, mafuta inakuwa 100. The moment dollar imekuja 140 something, mafuta inakuja 140 something. Meaning that every factor held constant, mafuta inaongezwa na dola. Na ni kwa nini tunakaa kwa hii maisha ya kuwekwa kwa dola from when we have currency? Sometimes hata ile mafuta tunanunua kule, mafuta hatununui US, hatununui mafuta America, lakini tunalipa in dollars. Lazima tuungane kama Waafrika wote na watu wakatae hii dola kama wengine ambao kama euro. Euro was established na Europe wamejaribu sana na wakatengeneza currency yao. Wakati tutakuwa na our own African currency na sisi tuache kujipenda, kama tuungane pamoja na tutengeneze our own currency and we defend it. That will be the first step ya kuwa na stable prices ya mafuta.
Upande mwingine ni kwamba wakati dola ikuwa inapatikana kwa haraka, unaweza pata kwamba meli imefika, lakini kwa sababu mafuta kitambo ya kutolewa kwa meli mpaka ilipwe yote, you find that the oil marketing companies wanazunguka huko wakitafuta madola, hawajaipata, na meli imefika hapa, tanki uko nafasi, lakini mafuta haiwezi kutolewa mpaka ilipwe kwanza. So it creates that problem, and those are the areas oversight which Parliament are trying to see how can we work closely together tuhakikishe kwamba hiyo shida ni shida ya karibu sana tunaweza kutatua.
Katika siku za hivi karibuni, dola ya Kimarekani imekuwa ikipanda huku kwa sasa ikibadilishwa kwa shilingi 139.60, hatua ambayo imesababisha mfumuko wa bidhaa nchini.
Tunaangalia njia ya kurudisha bei ya bidhaa kulingana na vile mafuta bei ikienda juu inaweka maneno ya what do you call inflation inaenda juu, and it is very important kwamba tuangalie sana sana bei ya drivers ama ile bidhaa inaweka bei ya maisha iende juu, vile tutashikilia isije ikaruka juu sana, kwa sababu itaathiri maisha ya kawaida kulingana na it affects bei ya unga, bei ya chakula, bei ya transport na bei ya kila kitu.
Kamati hiyo pia imependekeza kuwepo kwa uwazi wa utumizi wa pesa miongoni mwa kampuni za kuuza mafuta nchini ili kuzuia ufisadi katika sekta hiyo. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.